Nadhani sasa inafika muda Zari anaamini Diamond Platnumz ni mtu mwingine kabisa linapokuja suala la mashabiki zake. Ni miezi kadhaa imepita tangu Zari alipoamua kumporomoshea Diamond Platnumz mitusi mizito, lakini kwenye ile mitusi yake hakuna mtu ambaye alimsupport kwa kile ambacho alikifanya. Wengi waliyatabiri mambo mengi sana yatakayotokea baada ya Zari kutoa vichambo vyake vile. Moja kati ya kitu ambacho wengi hawakupendezewa ni vile ambavyo Zari alichamba kwa Diamond Platnumz na kumtambia Diamond juu ya mwanaume wake mpya ambaye yupo naye sasa hivi. Wengine walisema ni kama Zari amekurupuka kwa kuandika kile ambacho alikiandika, kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz hakuwahi kujibu chochote juu ya yale yote ambayo Zari aliyazungumza, ikiwemo majigambo, namna ambavyo alimsifia pia mmewe Bwana Shakib. Lakini mbali zaidi pale ambapo Zari alisema hatokuja kumzalia Diamond Platnumz mtoto mwingine hata iwe vipi. Baadhi ya mashabiki walikuja front na kuzungumza mambo mengi sana. So moja kati ya mambo ambayo yalizungumzwa yaliyotabiriwa ni haya ambayo tunayaona sasa hivi yanatokea, machache kati ya mengi. Watu wa karibu akiwemo Baba Levo Mwijaku waliyazungumza haya kwamba Zari kajipalia kara mawe. Mbaya zaidi ni pale ambapo Diamond Platnumz hakujibu lolote juu ya kile ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady. Kwa sababu zilitolewa wiki kadhaa, watu wakiahidi mambo mengi yatachange kwa Zari the Boss Lady. Leo zimetimia zile wiki na sisi tunakuja na feedback ya kile ambacho kilizungumzwa. Ukifuatilia sasa hivi Zari the Boss Lady kwenye mitandao yake ya kijamii kapooza sana, ni kama pia wabongo wameamua kumpiga kikono pembeni. Iko hivi, niliwahi kuzungumza, mtazamo wa watu wengi ni kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa karibu, haijalishi kama watapata watoto ama wataendelea kutufanyia drama. Asilimia kubwa watu wengi tulikuwa tunaamini siku moja Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz huenda watapata familia. Imekuwa tofauti na mbaya ni pale ambapo Zari alikuja kutoahidi kwamba hilo tulisahau kwa sababu tayari kwanza kashafunga ndoa. Mwijaku amezungumza juzi hapa, anasema Zari the Boss Lady kitendo cha yeye kuolewa na Shakib si kweli kwamba ameolewa, amependa, na inawezekana ni drama anaifanya kwa ajili tu ya kumuumiza bwana Diamond Platnumz. Ukimtazama vizuri Zari the Boss Lady, hata sura yake inaongea tu. Diamond Platnumz ni moja kati ya wanaume ambao aliwahi kuwapenda sana. Zile povu zote alizozitoa kwenye mitandao ya kijamii ni hasira tu za mtu ambaye unampenda akikuvuruga. Baadaye alipokuja kugundua kwenye reality show ambayo inaonyeshwa na Netflix, Young Famous and African, aligundua Platnumz Diamond alikuwa akimsema vibaya kwa wanawake zake. So hiyo ilimpelekea kuandika waraka mkubwa sana kwa Diamond Platnumz. Mengi yalizungumzwa, mojawapo ni hili ambalo linatokea sasa hivi. Ukipita kwenye peji ya Zari the Boss Lady sasa hivi ni mtu mpole na mkimya sana. Drama zote kwishnei, kwa sababu mtu ambaye alikuwa akifanya naye drama sio Mr Drama tena na yeye, yani Diamond Platnumz kashachukua 50 zake, anaendelea na mitikasi yake. Mbaya ni pale ambapo pia Simba hakuwahi kujibu lolote juu ya kile ambacho alikiandika Zari the Boss Lady kwenye Instagram akaunti zake, akitoa onyo na kumkashifu Simba. Mashabiki walikuja juu. Wako baadhi ya mashabiki walianzisha kampeni ya kutamani kumunfollow Zari kwenye mitandao ya kijamii wakisema Diamond kamfanya yeye kuwa mkubwa mpaka pale alipofika, japo yeye alisema eti alimintroduce Diamond Platnumz kwa wana East Africa. Yaani ni kwamba bila Zari the Boss Lady East Africa isingemfahamu Diamond Platnumz. Du, ila kwenye hili ni kama tulipigwa kidogo. Wengi walilikataa hili na wengine wakaenda mbali kwa kuomba kampeni ya kumunfollow Zari kwenye Instagram akaunti yake ianze, japo halikutekelezwa. Ila watu wengi sasa hivi wapo busy na mitikasi yao tofauti na zamani. Ni kwa sababu wamegundua hawa jamaa hawawezi kurudiana tena. Wapo wengi walitamani kuona siku moja Platnumz, Simba na Zari wakiwa pamoja, ila wameamini hili haliwezekani. Wameamua kuendelea na maisha yao. Zari anaposti vitu vingi sana kwenye mitandao yake ya kijamii sasa hivi, lakini si yule ambaye tulikuwa tumemzoea. Amepooza kiukweli, amekosa kampani ya kuamsha vitu kwenye mitandao. Shakib ni aina ya mwanaume ambaye hapendi drama sana za kimitandao, ndio maana inakuwa ngumu kwa Zari the Boss Lady kuendelea kumake headline.
Hii ni Hot Chamber, mimi ni Samba.